Mwenyekiti wa kikundi hicho cha watu wanaoishi na virusi vya ukimwi David Mkumba anasema awali walikuwa wakifuga nyuki pasipokuwa na elimu, hivyo baada ya kupatiwa elimu na YAMCEF wakapatiwa mbinu mpya za ufugaji nyuki ambazo zimewaongezea kipato maradufu.
Sasa baada ya kufungwa kwa msitu huu ndipo tukajikusanya na kuona namna gani tunaweza tukavipata baadhi ya vitu ambavyo tulivyokuwa tunavipata kule, na sasa imekwisha kuwa hifadhi, hatuwezi kwenda tena. Ndipo tulipoanzisha huu mradi wa ufugaji wa nyuki.
Kutuwezesha mpaka tumepata ofisi hadi kutupatia mafunzo yaliyokuwa bora kuliko awali, na tunashukuru wametusafirisha kutoka hapa kwenda Dodoma kujifunza zaidi. Tumepata ujuzi si wa kufuga nyuki tu.
Rosemary Boniface ni afisa miradi kutoka YAMCEF. Anasema kutokana na jamii inayoizunguka hifadhi ya Udzungwa kufanya uharibifu wa mazingira hususani kuchoma moto misitu wakitafuta asali, wao kama wahifadhi wakahamasika kuzuia hali hiyo kwa kutoa mizinga ya nyuki kwa vikundi mbalimbali vinavyoizunguka hifadhi, kikiwemo kikundi cha Wosia wa Baba.
Kwa tuliona tuwezeshe huu mradi ili kwamba jamii iondokane na swala la kuanzisha mioto kichaa kwenye misitu kutokana na kutafuta asali, lakini pia na kujipatia kipato kwa njia labda za uwindaji.
Kamishna msaidizi wa hifadhi ya Udzungwa Abel Mtui anasema kutokana na milima ya Udzungwa kuwa katika milima ya Tao la Mashariki, wamekuwa wakipata msaada ikiwa ni kuboresha shughuli mbalimbali za utalii.
Tumekuwa tunapokea fedha kutoka kwenye mfuko wa uhifadhi wa Tao la Mashariki, na maeneo ambayo yamekuwa hizo fedha zinalenga ni maeneo ya utalii, kuboresha miundombinu ya utalii.
Kikundi cha Wosia wa Baba kilianzishwa mwaka 2006 kikiwa na wanachama 10 na mizinga mitano pekee, ambapo kwa sasa kina wanachama 27 na mizinga zaidi ya 50, huku akivuna lita zaidi ya 350 kwa mwaka, ambapo YAMCEF wanatamani kuona watu wanaotegemea milima hiyo wakiishi katika hali ya amani kama mfumo endelevu wa kiikolojia. Nikiripoti kutoka Kilombero mkoani Morogoro, mimi ni Theodora Mrema wa Star TV.